Habari, jina langu naitwa Joel Arthur Nanauka na mimi ni Certified Life Coach na mwandishi wa vitabu, lakini pia ni mzungumzaji kwenye masuala yanayohusiana na maisha na watu kutimiza malengo yao. Karibu sana katika kozi yetu mpya kabisa ambayo itakusaidia wewe kutengeneza kazi yako mwenyewe itakayokuingizia kipato, na kazi hiyo unaweza kuitumia pia kujenga hatima ya familia yako na wale wote ambao wanakuhusu. Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza hili swali na wamekuwa wakitafuta njia gani wanaweza wakazitumia kujiajiri na kutengeneza kazi yao wenyewe. Na najua wewe ni mmojawapo, na nachotaka nikuhakikishie ni kwamba baada ya kazi hii, kwa hakika kabisa utakuwa na uwezo wa kujua ufanye nini, ufanye wakati gani na uanzie wapi ili uweze kujiajiri kabisa na kuingiza kipato chako mwenyewe. Kwa katika utangulizi, kwanza ningependa nieleze kuhusiana na safari yangu ya kutaka kujiajiri, kwa sababu kujiajiri ni safari. Inawezekana leo umeajiriwa unataka kujiajiri, au inawezekana hauna ajira kabisa unataka kutengeneza ajira yako mwenyewe. Katika safari yangu ya kujiajiri kuna mambo mengi sana yametokea, lakini cha kwanza kabisa ni kwamba nimeshajaribu mambo mengi sana kuyafanya. Ninachofanya sasa hivi sio kitu cha kwanza kukifanya. Kwa maneno mengine ni kwamba kuna vitu vingi nilijaribu, na hasa ilisababishwa kwa sababu sikuwa na mwongozo sahihi wa kuniongoza na kunisaidia kujua natakiwa nifanye nini. Kwa hiyo nilikuwa najaribu hiki naacha, najaribu kitu fulani naacha, na nilikuwa hakifanikiwi. Lakini katika hilo nimefanya pia makosa mengi sana kwa sababu sikuwa na mtu wa kunielekeza. Na wewe una bahati kubwa sana kwa sababu umepata mtu wa kukuambia ufanye nini na kwa namna gani. Lakini mimi sikuwa na mtu wa kunielekeza na kuniambia nipite wapi na nifanye nini na niepuke kitu gani. Na kwa sababu hiyo nilijikuta nimefanya makosa mengi, na baadhi ya makosa yalinigharimu sana. Yaligharimu pesa, mengine yaligharimu mahusiano na watu, mengine yaligharimu pia hata jina langu, kwa sababu nilifanya makosa ambayo pengine yaliondoa hata ile hali yangu ya kuaminika katika mambo fulani. Lakini wewe naamini haitakutokea hiyo kwa sababu umeamua kupata hii elimu kwa mtu ambaye pia amepitia uzoefu huo. Lakini pili, tatu nilidhani kujiajiri kwamba ni jambo rahisi sana. Lakini nilikuja kugundua kwamba kuna kanuni za kufuata. Katika safari yangu nilipokuwa nataka kujiajiri, nikagundua kwamba kumbe kujiajiri ni kanuni, ni utaratibu ambao umethibitishwa, umefanyiwa utafiti, kuna kanuni za kisayansi zinazoongoza mtu kuweza kufanikiwa kujiajiri. Kwa hiyo tuna ile kanuni tunasema cause and effect, kichocheo na matokeo. Kuna mambo fulani ukiyafanya kwa hakika lazima utakuja kufanikiwa, lakini kuna mambo usipoyajua na ukaacha kuyafanya utafeli. Kwa hiyo kila anayefeli au anayeshindwa kujiajiri si kwa sababu hana uwezo, ila kwa sababu pengine amekosa kujua kanuni ambazo anapaswa kuzifuata. Na nilipozijua kanuni hizi, nilipata matokeo makubwa sana sana, tena ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo nilipozifahamu hizi kanuni ambazo pia nitakufundisha wewe katika kozi hii ziweze kukusaidia, nilipoanza kuzifuata matokeo yalikuwa makubwa sana. Kwanza niliwafikia watu wengi sana, wengi mno katika vitu ambavyo nilikuwa navifanya ndani ya Tanzania, lakini nje pia mipaka ya nchi yangu. Lakini pili, kipato changu kimeongezeka. Wakati natoka kuacha kufanya kazi Umoja wa Mataifa, nilipoanza kujiajiri, watu wengi walikuwa wanaona kama vile nimepoteza pesa, nimepoteza nafasi kubwa sana. Lakini sasa hivi kipato changu kimeongezeka mara nyingi zaidi kuliko kile ambacho nilikuwa nalipwa. Lakini pia ninafanya ambacho ninakipenda. Moja ya tatizo kubwa ambalo watu wengi wanakabiliana nalo sasa hivi ni kwamba mtu anajikuta anafanya kitu ambacho hakipendi, anaamka asubuhi, hana motivation, hana hamasa yote. Na kuna wengi wanatamani hata kubadilisha kile ambacho wanakifanya. Lakini mimi ninafanya kitu ambacho ninakipenda sana. Na kwa sababu hiyo furaha yangu imeongezeka. Niko excited na maisha, nina furaha kila wakati kwa sababu ninafanya kitu ambacho kwa hakika kimenipa matokeo, ninakipenda, ninakifurahia, nina ubunifu kwa sababu kiko ndani yangu, ninakifanya kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wangu. Na pia ninatumia uwezo wangu wa ndani kugusa maisha ya wengine. Moja kitu cha muhimu na chenye furaha sana kwenye maisha ni pale unapofanya kitu ambacho kinagusa na kubadilisha maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ninagusa maisha ya watu wengine kupitia kitu ambacho ninakifanya. Na ninaamini pia na wewe utajua namna gani unaweza pia ukafanya yale ambayo yanakupasa kuyafanya kwa kutumia uwezo wako wa ndani. Lakini mwisho nimeongeza kasi ya kupata matokeo. Huko mwanzoni nilikuwa ninapiga hatua lakini haikuwa sana. Lakini sasa hivi kasi yangu nikilinganisha muda ambao ninatumia kupata matokeo kwenye mambo mbalimbali ninayofanya katika field ambayo nimejiajiri, imekuwa na kasi kubwa sana.
Kwa hiyo ninaamini hata na wewe pia inawezekana umejifunza kozi hii, ulishaanza kujiajiri kidogo na umeona kama vile hakuna matokeo unayapata, lakini ninachotaka kuhakikishia ni kwamba ukijifunza mambo haya utaongeza kasi ya kupata matokeo makubwa sana katika kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo huo ndio sehemu ya kwanza ambayo nilikuwa nataka ni uelewe kuhusiana na safari nzima ya wewe kuanza kujiajiri. Na nikirudi katika video inayofuata nitakueleza pia hatua inayofuata ili kwa pamoja tuweze kuona namna gani unaweza kuwa na uhakika wa kujiajiri na kupata matokeo makubwa na kuwa na kipato pia cha uhakika sana. Tukutane katika video inayofuata katika somo letu hili.